Bismillahir Rahmanir Rahim. Mbele yetu kitabu Adhaifu Shahr Ramadhana cha Sheikh Muhammad Ibn Suleiman Al-Muhanna. Tumefika ukurasa wa 5 na sote tunaofuatilia kwa njia ya mitandao mbalimbali, basi jitahidini muelimishe na mwakumbushe Waislamu wenzetu kwa yale yanayostahili katika mwezi huu. Ndani ya ukurasa wa 5 tunaanza kwenye beti sema idha Ramadhanu ata muqbila, pindi Ramadhani itakapokuja aliyakuwa ni yenye kufika, kwamba imefika, sawa. Faaqbil, na wewe elekea kwenye mwezi huo kufanya inayotakiwa. Fabil khairi, kwa khairi unazifanya katika Ramadhani hiyo, yustakbalu, zitakubaliwa. La'allaka tukhti'uhu qabila, wewe unaweza ukaikosa Ramadhani hiyo mwaka ujao. Wataati biudhrin, baadaye uanze kuleta vichochoro. Fala yuqbalu, huwezi kubaliwa. Uanze kuleta sasa visababu havina mbele wala nyuma, nyudhuru zile. Fala yuqbalu, hazito nini? Hazitokubalika. Kam mimman amala, ni wangapi ambao walifanya matarajio, walitarajia ayasuma hadha shahra, wafunge mwezi huu, fakhanahu amaluhu, yakamsaliti yeye matarajio yake, faswara, kwa maana kamfanyia khiana, si ndivyo? Faswara qablahu ila dhulmati alqabri, akawa kabla Ramadhani hajafika ni marehemu, kwa maana ukupelekwa katika giza la wapi? La kaburini. Khataba Umar ibn Abdul Aziz akhira khutbatin khatabaha, mwishoni mwa khutba ambaye alihutubu katika maisha yake. Faqala fiha, akasema ndani ya khutba hiyo, innakum lam tukhlaqu abatha, hakika nyinyi hamjaumbwa bila malengo. Walan tutraku suda, na hamtoachwa bure bure tu hivi. Wa inna lakum, na hakika mtapata nyinyi maadan, siku ya kiyama ambayo mtalipwa matendo yenu, ima ni mema mema, mabovu mabovu, sawa. Yanzilu Allahu fihi lilfasli baina ibadihi, atafika Mwenyezi Mungu hapo siku ya kiyama. Yanzilu Allahu, atafika Mwenyezi Mungu, kwa maana yanzilu kule kuteremka, kwa maana kufika, lilfasli, kwa ajili ya kutoa hukumu, baina ibadi, kati ya waja wake, ili kupambanua. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, si ndivyo? Hawa peponi waende, motoni waende. Faqad khaba wa khasira man kharaja min rahmatillahi, bila shaka amekosa mafanikio na amepata hasara ambaye aliyetoka kutokana na rehema za Mungu. Man kharaja min rahmatillahi, aliyetoka kutoka katika rehema za Mungu, allati, ambazo wasi'at, zimeeneza kila shay'in, kila kitu. Wa urima jannatan, na atakuwa ardhuha, atakuwa amenyimwa pepo, upana wake as-samawati ni mbingu, wal ardu na ardhi. Yani upana wa mbingu wa pepo ni sawa na ardhi kwenda mpaka wapi? Mpaka mbinguni. Sawa bosi. Aha. Ala tarauna annakum fi aslabil halikin, hivi hamjioni hakika nyinyi mpo katika aslabi. Aslabi nadhani salabu zile kwenye vita mmesoma, mtu akifa vile vinavyochukuliwa zile mali zinazochukuliwa, manguo yake, zana zake zile, si ndivyo? Ehe, shehe ndo anasema sasa nyinyi mko kwenye zile mali za wale waliokufa, nyinyi mko mkimiliki fi aslabil halikina, zile mali za wale waliokufa. Salabu mnazifahamu, tumesoma kule. Naam. Ma yukhadhu min alqatla, ikiwa ni thiabu na waamtia, na baadhi ya vitu ambavyo amefariki navyo, kama mtu kauawa kule katika wale makafiri, salabu zile. Sasa na nyinyi mali mlizonazo hivi sasa, kama ni mashamba mnaelima, kama ni majumba mnapopajenga sasa hivi, kumbukeni hizi zilikuwa za wenzenu waliopita, walikuwa wakimiliki. Nyinyi sasa hivi mmezishikilia tu. Wasayarithuha ba'dakumul baqun, watajirithi hizo mali baada ya nyinyi albaquna, waliobakia. Kadhalika hata turadda ila khairil warithin, hivyo hivyo mpaka hadi zije zirejeshwe kwa wabora wa kurithi. Hivyo hivyo mpaka zije zirejeshwe wabora wenye kurithi. Kwa hivyo hivyo zitakwenda mpaka awe kila mmoja ni mwenye kukabidhi eneo hilo kwa muhusika anaye Allah subhanahu.
Au ya Allah atakayeamua aweze kurithi ni yupi ambaye atakuwa na sifa hiyo. Wa fi kulli yawmin tushayyi'una ghadiyan wa ra'ihan ila Allah, na kila siku mnawasindikiza waliendamka asubuhi wamefariki, wa raihan, wanaenda jioni, ila Allah, mnawasindikiza kwenda kwa Mungu. Qad qada nahbahu, amemaliza muda wake. Wanqada ajaluhu, na muda wake wa kuishi umeisha, muda wake wa kuishi umekatika, umeisha. Fatuwaddiunahu, mnamwaga. Watad'unahu fi sad'in min al-ardi, lakini pia mnamtelekeza katika shimo la ardhi, kwa maana mnamzika kaburini, sawa, na mnamwacha. Tad'una, mnamwacha fi sad'in min al-ardi, katika shimo la ardhi, ghairi muwassadin, pasina ya mto, pasina ya kuwekewa mto, wala mumahadin, wala pasina ya kutandikiwa vizuri. Kad khala al-asbaba wa faraka al-ahbaba, ndivyo kaacha vyanzo vyote vya kidunia. Kad khala al-asbaba, bila shaka ameacha vyanzo vyote vya kidunia. Wa faraka al-ahbaba, na kaachana na vipenzi. Wasakana turaba, na kaishi kaburini. Wawajaha al-isaba, na kaielekea hesabu. Ghaniyan amma khallafa, akiwa hahitaji yale aliyoyaacha. Ghaniyan, akiwa hahitaji amma khallafa, ghaniyan amma khallafa, akiwa hahitaji tena yale aliyoyaacha duniani. Faqiran ila ma aslafa, akiwa ni mwenye kuhitaji yale mazuri ambayo ameyatanguliza. Fattaqullah, kamanda huyu anapiga hutuba hapo sawa sawa, Sheikh Omar bin Abdul Aziz. Tazama ilivyokuwa na athari hutuba yenyewe. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah waja wa Allah, kabla nusuli lmauti wa inqidai mawaqitihi, kabla ya kufika kifo, ya kuteremka kifo na kumalizika muda wake. Sawa. Wa inni la aqulu, mimi nasema, lakum, kukuambieni, hadhihi almaqala, maneno haya, wama a'lamu inda ahadin min adh-dhunubi akthara mimma a'lamu indi. Sawa. Wama a'lamu inda ahadin, hakuna anayejua yeyote, min adh-dhunubi, kutokana na madhambi jinsi yalivyo, akthara, zaidi, mimma a'lam indi, kuliko yale ambaye anayejua kwangu kama mimi. Walakini astaghfirullah, lakini mimi shekhe nani huyu Umar ibn Abdul Aziz, si ndivyo? Astaghfirullah, namtaka msamaha Allah subhanahu wa atubu ilaihi, na ninatubia kwake. Thumma rafa tarafa ridaihi, kisha akanyenyua ncha hivi ya kitambaa chake, kwa maana akafunika uso. Thumma rafa tarafa ridaihi, kisha akanyenyua ncha au sehemu ya kitambaa chake kupeleka usoni kujifunika. Wabaka, na akalia, hata shahaqa, mpaka akawa anasukumia. Kusukumia mnajua eh? Ni kule kupumua kwa kishindo. Tumeelewa vizuri eh? Kalia, kamanda yuko mimbarini anashusha vitu kama hivi. Sasa leo watu wamezoea mawaidha ya kuchekesha chekesha ndio onekane kwamba wewe unatoa mawaidha mazuri. Toa mawaidha yenye fikra ngumu shekhe, nafsi jitoe kwenye machafu ielekee kwa Allah. Ikifika mahala kwamba sasa hivi ni mawaidha yanahitaji ya kuibembeleza nafsi kwa kuichekesha chekesha, basi pita hivyo. Sio nafsi mawaidha yana fikra ngumu waone yachekeshe. Na sasa hivi wameharibu kweli, hata misibani watu wanahuzuni na nini, wanatengeneza mazingira na mawaidha ya kuchekesha. Hadithi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jiepushe na kucheka sana, fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalba. Anasemaje? Kukenuka kenuka kuna didimiza moyo, kwa uzingatii hofu yani. Sasa lazima wewe uiandae hutuba yako saa hizi, naishi na watu wa sura ipi? Hawa nawawashia moto kwenye sura ya kuwapelekea furaha ya mazungumzo yangu kulingana na tukio lilivyo, au niko msibani hapa sasa niongeze huzuni kwa mawaidha haya ili watu wazinduke. Unatengeneza hicho kitu, sio unaenda kupeleka mada kwa sababu wewe unaijua.
Maana hilo ni tatizo jingine sasa hivi linalowasumbua watu. Yaani mtu anaweza katengeneza mada kwa sababu yeye ameiona hii ni aifahamu kiwepesi. Mada inahitaji kuangalia watu wako wanahitaji nini, shida gani wanayo, ndio inatakiwa wapelekee. Hawezi kuwa mtu anaumwa malaria hapo anampelekea dawa za mafua kunywa, inshallah anapona malaria she. Hasa ndio mihutuba ya sasa ilivyokaa sehemu nyingi. Mtu anaona mradi kwamba kuna vijisamiati vya kuchekesha chekesha, si ndivyo? Ndio anaenda kupita mle mle, ili akifurahisha, hata kama si sehemu ya kufurahisha, naye aoneshe yumo katika na fani hiyo. Allah tuzindue na atuepushe kufanya koria na atupe taufiki tuweze kufanya kwa ikhlas, ili ni saada kwetu yawma min al-ayami wa huwa yawmul qiyama. Thumma nazala anil mimbar, kisha akashuka mimbarini. Fama aada ila al-mimbari ba'daha, hajarudi tena kwenda katika mimbari baada ya hapo, hata mata rahmatullahi alayhi, mpaka akafariki. Yani hutuba ndio ilikuwa ya mwisho. Sawa Sheikh. Basi tusimamia hapa inshallah rahmani, afu tunaendelea muda si mrefu na kumalizia mpaka ukurasa wa 7. Sawa waheshimiwa. Allahu waliyyu tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi.